Mheshimiwa Lowassa aliyeambatana na viongozi wa juu wa chama hicho amesema wanawake wana mchango mkubwa wa kufanikisha ndoto za Watanzania za kupata mabadiliko ya kweli.
Nataka mkae mahali mtafakari hatima yenu na maendeleo yenu. Nataka mkae mahali mpange mipango yenu ya kujiendeleza. Na nataka mkae mahali mjadili vizuri mabadiliko maana yake nini. Tunakusudia kuleta mabadiliko ya maendeleo kwa spidi kali sana. Mtu ambaye hawezi kujiambia tumwishe. Nataka tuwaonyeshe kwamba wanawake hawashindwi, taifa kubwa. Kwa hiyo nawaomba, badala ya kazi nyingine kwa miezi miwili siku 60 na kitu, mna kazi moja tu, kunitafutia kura. Na naomba kila mwanamke aliyeko humu ndani na kila mwanamke anayesikiliza, naomba kura zenu zote.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa UKAWA akiwemo mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe amewataka viongozi wa UKAWA kote nchini kuhakikisha kuwa wanawake wanapewa nafasi ya kutoa mchango wao ipasavyo.
Viongozi wote wa Chadema nchi nzima wakishirikiana na wenzao wa UKAWA, mikutano yetu yote ya kampeni itengwe maeneo maalum ili kina mama kwenye mikutano hii wasisukumwe, wasidhalilishwe, wasikanyagwe, waweze kushiriki kuwa mawakala wa mabadiliko katika taifa letu. Sawa sawa. Na vijana wa Red Brigade wahakikishe kina mama kwenye mikutano maeneo yao yako salama, hayaingiliwi na wanaume yeyote, lakini kina mama wakiamua kuingia kwa wanaume ruksa, lakini wanaume kwa wanawake mwiko. Sawa sawa.
Akina mama, kwa kuwa nyie mko wengi, na Mama Lowassa tukupongeze sana sana kwa nasaha zako nzito. Kwa kuwa kina mama wa taifa hili ni wengi na mna uwezo wa kufanya maamuzi, wanawake wana nafasi kubwa sana katika dunia ya kufanya mabadiliko.
Awali mke wa mgombea urais kupitia UKAWA Mama Regina Lowassa amewataka wanawake kuwa mstari wa mbele kuhamasisha jamii kupokea mabadiliko.
Haya yote yanawezekana iwapo sisi kwa pamoja kama wanawake wote nchini tutafanya uamuzi sahihi katika kuleta mabadiliko kwa kutumia haki yetu ya kupiga kura ya ndio kwa wagombea urais wa Tanzania bara na Zanzibar. Basi naomba nichukue nafasi hii na rasmi kabisa kuwaombea kura za ndio ndugu Edward Ngoyai Lowassa.